Hatuwezi kubali sisi watu wa Siaya tunaambiwa na stadium imejengwa, roundabout iko imeiliisha.
Madawa ziko kwa hospitali na
Mimi nataka kusema hivi. James Orengo amejua hakuna kitu amedeliver, kwa sababu amerudi kwa wananchi atetea wananchi. Na sisi tutaamua kumsaidia, hatuna shida, tutamsaidia. Mimi nataka watu niambie watu ODM. Na mmesikia yule jamaa anaitwa sijui Obungo Owich, sijui Owich Kongulu. Ati yeye pia anaongelea kwa James Orengo. Bwana Owich Kongulu, wewe umejulikana wakati wa maandamano tu hapa. Wewe hujulikani.
Owich Ngulu.
Unajua Raila Amolo Odinga, mtu mwenye ametegemea ni James Orengo peke yake. Ukiangalia James Orengo, ukifika wakati election, James Orengo anakufunga na Raila. Owich Kongulu wewe hujulikani hata kwa ODM. ODM hiyo Owich Kongulu mimi ndo nimempatia.
Obungo wicho uchungulu ni nini?
Mimi ndo nimembadilisha jina. Owich Kongulu, mimi nataka nikuambie.
Owich Kongulu.
Wewe huwezi pipanishwa na James Orengo. Kwa sababu sasa Raila akisema ameachana na siasa, maybe James Orengo ndiye anaweza baki ni kama kingpin wa Wajaluo, sioni mtu mwingine.
Umesikia wapi?
Ni James Orengo, hakuna mtu mwingine.
Order, order, order.
Hakuna mtu mwingine anaweza baki na hiyo chama ya ODM. Hakuna.
Ni James Orengo.
James Orengo ndo anajua kila kitu ya ODM. Hata upige kelele, James Orengo ndo anabaki na James Orengo peke yake, hakuna mtu mwingine.
Kama naenda takusaidia. Ni James Orengo.
Ati Sifuna.
Mimi nataka nikuambie,
Ati nani?
Ati Sifuna huyu jamaa.
wakati wa 2007, wakati wa
Lazima ibiwe kura na
Ba.
2007,
Hapo naye umejikosea bwana.
Ai.
wakati wa 2007, Martha Karua kama amekatalia anudania atangazwe.
Hata heri wewe.
James Orengo mtu mmoja huyu ndiye alitoka nje akaambia Kivuitu, kama utatangaza Raila, Kenya inaharibika. Na siliharibika. Siliharibika. Mimi nataka niambie chama ya ODM, kama wewe unajua unakula sasa, mnataka kudharau James Orengo, wachaneni na James Orengo. Sisi tunatambua James Orengo na Raila Odinga peke yake. Hao wenye wamebaki ni cartel. Na mimi nataka niambie watu wa ODM, saa hii mnadania mgongo ya Raila kwa sababu mnajua Raila ako. Siku Raila atawacha siasa, nataka nikuambie Nyanza, mtakimbia bila viatu kwa sababu nyinyi hakuna kitu mnatufanyianga. Ati nyinyi mmetegemea Raila aseme tupige ati suit. Siku Raila atatetea kwa siasa na kuambia utaenda mama yako na baba yako akupigie kura. Sisi tuweze kubali wananchi wanateseka, alafu wewe unasema Ruto tano ati 10 tena. Na kuambia wewe unasema Ruto 10 bila break, huna hata kura, huna hata ID. Ruto ataingia na mdomo yako. Huna hata ID, hata hujui ID iko na namba ngapi. Mtu akikuuliza ID iko na namba ngapi, unasema iko na 20.
Atafufua wafu.
Mimi niko na ID, naweza toa, wewe ndio huna.
Toa.
Mkiongelea mambo ya
Toa simu.
Order, order, order.
Wacheni ongee.
anaitwa Francis G. Pope. Nataka niambie Francis Pope, umefanya mzuri kwa kufa. Mimi nataka kukuambia Mungu umefanya kitu mzuri. Kama mtu tulikuwa naye kwa hii inji mzigo ni huyo Pope. Huyu jamaa ndiye alileta mambo ya kukulana nyuma, ati mwanaume akule mwanaume mwenzake. Yeye ndiye alileta.
Gwara kabisa.
Umefanya mzuri ukakufa. And you rest in peace.
Pieces.
Ati unapata ati mtu anaambia mwanaume mwenzake ati nimekupenda. Unapenda matako ya mwanaume mwenzako. Huyo Francis Pope ndiye alileta hiyo maneno. Alidanganya fathers ati wasioane. Saa hii wao mafathers wana watoto, yeye unafanya mtu akuwe shoga. Na kuambia wewe kufa polepole uzikwe, hata ungezikwa ungechomwa. Sisi tuweze kubali unatuletea mtu anatamani mwanamume mwenzake. Ati wewe unaona matako, ukiona matako ya mwanamume mwenzake kitu kingine unasema hii ni ugali sosa. Wewe Pope kufa polepole, wewe kufa tu. Tumekubali, wewe kufa tu uzikwe. Sisi tuweze kubali atuone tamani mwanaume mwenzako. Na wanawake, wewe ukitamani mwanaume mwenzako na mwanamke, mwanamke ataenda wapi? Nani atakula mwanamke? Bwana, sisi tuweze kubali vitu kama hizo. Wacha aende. Asanteni.